Mkurugenzi Masoko, unazungumziaje tuzo ambazo zilitolewa jana Mbeya?
Kwanza ni kitu cha furaha kubwa sana kuona kwamba serikali yetu kupitia wizara husika imeandaa kitu cha namna hii, kwa sababu unajua hawa wasanii wanahitaji motivation, yaani wanafanya kazi zao throughout the year, wanatu entertain, wanajituma, wanatu inspire, lakini mwisho wa mwaka ukiwa unaisha hivi hivi kidogo kunakuwa kama hakuna inspiration ya kwenda kwenye mwaka unaofuata. Sasa kwa tuzo hizi ambazo of course zinaingia kwenye historia ni kitu kikubwa, kwa sababu hii itakuwa ni kama vile zawadi ya wale waliofanya vizuri mwaka unapoisha, na itakuwa chachu ya wao kujipanga vizuri kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo kwangu mimi kusema kweli, tunasema tunaipongeza serikali kuanzisha kitu hichi na tunafikiri ni kitu kizuri sana ambacho kitasaidia tasnia hii.
Okay, Jua Kali na Kitim Tim ni tamthilia na pia wachekeshaji ambao wameitangaza DSTV. Kiupande wako una neno gani kwao?
Mimi kwanza nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambao wameifanya ya kuweza kuwasababisha wao kuwa washindi. Lakini pili ninachowaambia ni kwamba wajipange, kwa sababu unajua unapokuwa huko juu kila mtu anataka kuvuta chini. Kwa hiyo watapata upinzani mkubwa sana mwaka kesho. Kwa hiyo wasibweteke, wazidishe ubunifu, ubora wao katika kazi zao, ili basi waendelee kudominate hii tasnia. Na unajua ushindani ni jambo zuri. Wale watakao kuwa wanapambana nao watawasababisha hawa wafanye vizuri zaidi, kama na wao watakuwa tayari kufanya hivyo wasipobweteka. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kwamba huu ni mwanzo wa wao kuwa washindi, lakini wajue kabisa mwanzo huu ina maana umewatangazia upinzani kutoka kwa wenzao ambao nao wanafanya vizuri ila hawakubahatika kushinda.
Kiupande wako Jua Kali na Kitim Tim ni ipi ambayo unaipa kipaumbele sana, unasema hawa bwana wangezidi, wangeongezeka kupata tuzo?
Unajua kwanza hizi ni tuseme ni programs mbili tofauti, kwa sababu ukiangalia Kitim Tim ni comedy. Kwa hiyo maudhui yake ni uigizaji lakini wenye mlengo wa kuchekesha. Wakati Jua Kali hii ni unaita tamthilia, sio, ambayo imejaa mambo mengi. Kwa hiyo yanaenda yakibadilika, kuna mapenzi, kuna ugomvi, kufarakana, kuna deceit, kusalitiana, kuna mafundisho ya kanisa na vitu vya namna hiyo. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika kadri storyline ambavyo inaendelea. Kwa hiyo kuzikompea mbili, kusema ipi ni bora zaidi ya nyingine, inakuwa ni kama vile unashindanisha mayai na maandazi, kwamba haziko sawa. Ukishindanisha shindanisha mayai kwa mayai au maandazi kwa maandazi. Kwa hiyo mimi kwangu zote ni bora, na ndio maana ziko DSTV. Ndio kazi yetu kuhakikisha kilicho bora ndio kinakuwepo kwa ile category ambayo ipo, tuseme ile genre ambayo ipo. Kwa hiyo huyu wa comedy yuko kwa sababu katika comedy tunaamini yeye ni bora na anafaa sana, na ndio maana ameshinda. Na huyu kwenye tamthilia yupo ni bora na ndio maana ameshinda.